Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amewatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na suala la kiungo wao Jonas Gerard Mkude kuelekea kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans almaarufu kama Wanajangwani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa pamoja na Jonas Gerard Mkude ofisini, ikionyesha kuwa tayari wamesha kumalizana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram MoDewji akaandika akasema, "Wanasimba msiwe na wasiwasi, Mkude haendi popote." Akimaliza kwa kusema Ijumaa Karimu. Ikumbuke tu kuwa Simba Sports Club jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sevilla ya Hispania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji alimkabidhi zawadi ya jezi iliyosainiwa na wachezaji wote wa Simba Sports Club Rais wa Sevilla Jose Castro baada ya mechi ya kirafiki iliyopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo John Bocco aliweza kuibuka mchezaji bora wa mchezo huo, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba Sports Club kukubali kipigo cha magoli 5-4. Mchezo ambao ulikuja kubadilika dakika za mwisho, ambapo mashabiki wengi waliamini kuwa Simba imewaweza Sevilla, lakini walikuja kupindua matokeo na kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kirafiki uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Simba waliweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa, kila shabiki akikishuhudia na kukubali. Wakati huo huo, Simba Sports Club wametoa taarifa kwa umma kuelekea mchezo wao dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo inasema, klabu bingwa ya soka nchini Simba kesho itacheza mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu katika uwanja wake wa nyumbani kwa kuwakaribisha timu ya Biashara Mara kwenye uwanja wa Taifa. Mchezo huo unatarajiwa kuanza saa 9 kamili alasiri ili kuwawezesha waumini wa dini ya Kiislamu kuwahi ibada ya kufuturu majira ya magharibi. Kwenye mchezo huo Simba inatarajia kukabidhiwa kombe lake la ubingwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, ambaye ndiye anategemewa kuwa mgeni rasmi. Uongozi wa klabu unawaomba wanasimba kujitokeza kwa wingi katika mechi hiyo ili kuzinogesha sherehe zetu za ubingwa wa pili mfululizo. Na katika kuhakikisha watu wengi zaidi wanajitokeza kesho uwanjani, kiingilio cha chini kimepangwa kuwa shilingi 3,000 tu badala ya shilingi 5,000 kama ilivyozoeleka. Mbali na shamra shamra zitakazokuwepo uwanjani hapo kesho, klabu imeandaa gari maalum la wazi litakalowabeba mabingwa hao wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati na kupita mitaa kadhaa ya hapa jijini na kisha kurejea kambini Seascape Hotel maeneo ya Mbezi Beach. Klabu inawaomba mashabiki wetu kujipanga barabarani kuwashuhudia machampioni hao wakiwa na kombe lao, huku wakipita kwenye barabara za Chang'ombe, Nyerere na Msimbazi, ambapo gari hilo la wazi litasimama kwa muda kisha litapita maeneo ya Faya na kurudi kambini Seascape. Tutumie fursa hii kuwahanikiza wanasimba wapambe magari, pikipiki na baskeli zao kwa bendera zetu nyekundu ili kuwapa hamasa wana robo fainali hao wa mashindano ya klabu bingwa Afrika. Imetolewa na Haji Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.